Inasema, basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. Ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani, naye aliye juu ya dari asishuke kuchukua vitu vilivyomo nyumbani mwake, wala aliye shambani asirudi nyuma kulichukua nguo yake. Ole wake wenye mimba na wale wanyweshao siku hizo. Ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi, wala usiku ya Sabato, kwa kuwa wakati huo kutakuwepo na dhiki kubwa ambayo haijawahi kutokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala hakutakuwapo kamwe. Baba wa mbinguni, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, wewe ni Mungu mwenye haki, Simba wa Yuda, Bwana wa mabwana. Angalia kundi lako, tuko tayari Bwana kulisikia neno lako kupitia mtumishi wako. Bwana, vunja ngome zote za adui, vunja mawazo mabaya kinyume na neno lako, vunja fikira mbaya kinyume na neno lako. Bwana, utukaribie, ututie nguvu Bwana Yesu. Kila mmoja Bwana apokee jinsi ambavyo Bwana umemwandalia kupokea. Tunajua kuna roho zenye huzuni, roho zenye mashaka, tunakataa roho hizo kwa jina la Yesu, zishindwe na kunyamaza kimya. Uwepo na nguvu yako Yesu Kristo ikatawale. Tuko tayari kwa muda huu Bwana kusikia neno lako kupitia mtumishi wako Yesu. Umeshinda asubuhi ya leo na utaendelea kushinda, na shetani ameshindwa katika jina lako Yesu. Utukufu ni wako Baba. Karibu Roho Mtakatifu Bwana, utuhudumie. Utukufu na neema yako itufunike. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ninaomba na kuamini. Tuseme amen. Bwana Yesu apewe sifa. Neema ya Bwana itujalie. Mara kwa mara nimezungumza habari ya somo dhiki kuu. Hii dhiki kuu itatokea mara baada ya kanisa la Bwana kunyakuliwa kwenda mbinguni. Na uelewe kwamba Yesu wakati anakuja kulinyakua kanisa, hatasimama hapa, atakuwa mawinguni. Hata kanyaga ardhi, atakuwa, alafu sisi tutamlaki, tunakwenda naye mbinguni. Lakini baada ya Yesu kuliombea kanisa lake, kinachofuata ni dhiki kuu. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Dhiki kuu itaanza baada ya kanisa kunyakuliwa, na dhiki kuu ni dhiki ambayo itayapata mataifa yote. Sehemu nyingine inatajwa kama tabu ya Yakobo. Watu wanaposikiliza habari ya dhiki kuu wanafikiri ni kitu cha kawaida. Amani tunayoisikia, raha tunayoisikia, upendo tunaouona, unalala na amka salama, ni kwa sababu kanisa bado lipo. Bado lipo. Litakapoondolewa, dhiki kuu inaanza. Nisikilize vizuri sana. Dhiki kuu itakapoanza, mateso makubwa na uonevu mkubwa utatokea. Atusaidie Yesu Kristo. Na hii dhiki nataka nikwambie pole pole. Hii dhiki inakwenda kutokea, itagawanywa katika sehemu kuu mbili, katika vipindi viwili. Kipindi cha kwanza kitakuwa na miaka 3.5, na kipindi cha pili kitakuwa na miaka 3.5. Maana yake dhiki kuu itachukua miaka 7. Miaka 7 ndipo utaona.
Kwenda kutokea namna gani? Sasa hivi watu wanatembea, wanauza, wananunua, wanaona la, lakini katika dhiki kuu watu watakuwa wanaomboleza, maana na wanadamu watakufa, wataendelea kumtukana Mungu. Sikiliza vizuri sana, hakutakuwepo mwanamke atakayesuka nywele, hakutakuwepo hospitali inayotibu watu mpaka uwe na namba ile 666. Hakutakuwepo na mtu atakayefungua duka, hakutakuwepo na mtu ambaye atasema mimi hii nyumba ni kwangu. Watu watayakimbia majumba yao. Ukisoma katika Ufunuo inasema hivi, watu wataiambia. Asifiwe Yesu. Sana uendelee kuwa nayo na kuitumia ili Bwana wa mbinguni azidi kukupa neema hii mpaka siku ile ya unyakuo. Hii dhiki kuu ndani ya miaka 7 ipatashika. Ni siku mbaya, ni wakati mgumu, kwa sababu ile miaka 3 ya mwanzo, nisikilize, ile miaka 3.5 ya mwanzo, huyu mpinga Kristo lazima ajipendekeze. Atajipendekeza akionekana ni Bwana wa amani, akionekana ni Bwana anayependa watu, ataweka mapatano ya Kristo, atabadilika ghafla, atayakataa mapatano, atakataa kila kitu, atasema hakuna Mungu atakayeabudiwa tofauti na Mungu wake atakayekuwa amemtengeneza. Napenda usikie, wewe unapenda kukosa ibada, unapenda kutokuhudhuria maneno ya Mungu. Nataka nikwambie, hakuna mtu atamfundisha mtu shuleni, hakuna mtu atafanya biashara hata ya karanga. Vitu vyote vitakuwa vimemilikiwa na mpinga Kristo, ndiye atakayekuwa anatoa amri. Watu watakaokuwa wamebaki watapewa chapa ya namba 66. Haleluya! Wakati huo sisi tuko mbinguni, wale ambao hawakupenda maisha yao wasifiwe na watu, walidharauliwa, walitukanwa, walimezwa, tutakuwa kule wakati dhiki kuu inaendelea hapa duniani. Eneo la pombe, wanakuambia acha uongo, endelea poa na uongo, ndipo hapo uyaona au mapigo ya dhiki kuu. Atusaidie Yesu. Nakwambia kuna watu wengine wanafikiri dhiki kuu itakapo kuwepo watajificha. Hii namba 666 lazima watakaobaki wataikubali, na watakaoikataa lazima wauawe kwa ajili ya Kristo. Haleluya, asifiwe. Sisi tuliompokea Bwana Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Wakati wa dhiki kuu hakuna mtu atakayechati simu, hayupo mpaka waliomiliki ile 666. Hakuna atakayesema Bwana njoo ninunulie bidhaa yangu, hayupo. Watu watakuwa wanateseka. Na ndani ya katika kipindi cha dhiki kuu, kiongozi wa kwanza atakuwa ni mpinga Kristo, Antikristo. Haleluya! Mpinga Kristo ambaye atakuwa anashirikiana na nabii wa uongo. Nabii wa uongo ni kiongozi wa pili, na kiongozi mwingine wa tatu ni shetani mwenyewe. Sikiliza, sikiliza. Leo unayaona ni mambo ya kawaida. Hili jua litakapoteremshwa, unakwenda unatembea kwenye dhiki kuu, unakanyaga huu mchanga, huu mchanga utakuwa na moto mkali, unatamani, unasikia kiu. Biblia inaniambia hata bahari zote zitageuzwa kuwa damu, wataweka sumu ya maganga. Asifiwe Yesu Kristo. Watu watafuta amani hawataiona jamani, watu watatafuta kuabudu hawataabudu, maana injili itakuwa inahubiriwa na malaika. Bwana Yesu atusaidie sana. Katika mitaa unayoishi utamwona rafiki yako, mke wako atageuka kuwa adui yako, jirani yako atageuka kuwa adui yako, lakini kwa walio tutakuwa kule tunafurahia, tunashangilia, watu wanaabudu. Asifiwe Yesu. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya leo. Nimeona watu wamezama, nikasikia kama Yesu ameshuka leo, watu waliingia ndani kioo. Kama mngekuwa mnaabudu hiyo kila siku, Yesu angekuwa amerudi na vingine. Watu wa kuabudu kimazoea. Inawezekana ulikuja hata wewe roho yako ina huzuni, ulikuja na mambo fulani fulani, lakini katika ibada ya leo, haleluya, ni maneno Watu watakuwa wanajitupa kutoka juu ya magorofa, wanaanguka, wanapasuka vichwa, lakini hawafi, wanaendelea kuteseka. Haleluya! Hili jua litakaposhushwa na kutoa maunguzo, ndipo wale watu wanaoambiwa maneno ya Mungu, tunakwambia njoo kwenye maombi, hutaki. Tunakwambia toa mchango, hutaki. Tunakwambia toa zaka, hutaki. Tunakwambia basi fanya hiki, hutaki. Ndipo utakapokumbuka sadaka zako. Ukiachwa utaona wangapi waliwahi kuachwa na basi. Afadhali ya basi na unafuu, unaweza ukakodi taksi ukaikimbiza. Usiombe kuachwa na ndege.